Visa vya wizi wa mtihani wa KCSE mwaka huu vinaonekana kuchukua mkondo tofauti, kinyume na hapo awali ambapo wanafunzi walihusika pakubwa. Mara hii watu wazima wamenaswa peupe.
There are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret, and all of them relate to adults.
Kulingana na waziri wa elimu Julius Migos, idadi ya watu wazima wanaohusishwa na wizi wa mtihani huo ni kubwa.
The students are not really part and parcel of that particular syndicate.
Akizungumza wakati wa kusambaza karatasi za mtihani eneo la Kabete, Migos amesema hivi karibuni watatoa idadi kamili ya watu wazima waliohusika na wizi wa mtihani. Hata hivyo, serikali imeongeza doria ili kuzuia visa zaidi vya wizi.
Students will be able to reveal the extent of the cartels that are involved in these particular attempts. And once we determine, we'll then be able to proceed with the prosecutions and ensure that whoever is involved faces the full force of the law.
Katika visa vya wizi ambavyo vimeripotiwa, wanafunzi wawili wa shule za Ihia kaunti ya Garissa na St Mary's kaunti ya Baringo wamekamatwa baada ya kupatikana na simu katika kituo cha mtihani. Katika kaunti ya Nandi, majibu ya mtihani wa CRE ya mwanafunzi wa shule ya upili ya Kimemei yameonekana yakisambaa katika mitandao ya kijamii. Polisi walifanya uchunguzi na kuwanasa wasimamizi wa mtihani katika shule hiyo, huku upelelezi ukiendelea. Katika kaunti ya Nyamira, mtahiniwa mmoja katika shule ya upili ya Sironga alipatikana akitafuna karatasi alipokaribiwa na afisa wa KNEC. Ila muda wa mtihani ulipokuwa ukikaribia kumalizika, mwanafunzi huyo alianguka na kupelekwa katika kituo cha afya kilichoko karibu. Electin Odera, K24 TV.